Jambo la pili akamwambia, my son, my son that I chose you, don't ever fear, usiogope, stand still. Wale ambao wanashinda vita ni wale ambao hawaogopi. Waoga wanafika kwa vita wanatoroka, lakini watu ambao ni jasiri wanapofika kwa vita, kwa sababu walikuwa wamejiandaa, wakiwa kwa vita wanasikia sauti inawaambia ya kwamba msiogope. Naye Mungu akaambia Jehoshaphat na jeshi lake, mwanangu, ninakwambia hata kama umejiandaa usifike kwa vita ukaogope. Wewe usiogope chochote, niko pamoja na wewe. Utaona jinsi ambavyo hao maadui wako nitawakamata wote na wote nitawashinda kwa niaba yako. Ninakwambia mwana wa Mungu, hiyo shida uliyo nayo, ukiwa umejipanga, ukiwa uko tayari, ukiwa umejiandaa vizuri, Mungu anakuambia usiogope. Hiyo ugonjwa ambao imekulemea, Mungu anasema usiogope. Hiyo kisirani ambayo imekulemea, Mungu anasema usiogope. Hiyo laana iliyonenwa, Mungu anasema usiogope. Hiyo elimu ambayo imekataa kuingia, Mungu anasema usiogope. Yehoshafati akaambiwa, mwanangu, usiogope. Leo hii utaona jinsi ambavyo mimi nitakupigania.
Waoga hawamalizi safari. Uliza mwenzako, wewe ni muoga number 1. Muulize ulikuwa wapi Sunday? Na muulize ulikuwa wapi Sunday? Uliogopa vita?
Haleluya!
Mwambie kuwa tayari na usiogope.
Haleluya! Yani usiogope. Psalms 110 verse 1. Psalms 110 verse 1. Zaburi 110. Zaburi 110 mstari wake wa kwanza. Mstari wake wa kwanza. Inasema, Mwenyezi Mungu amwambia Bwana wangu, keti upande wangu wa kulia, hata nitawaweka maadui zako chini ya miguu yako.
Kuna mtu anaweza sema amen?
Mwenyezi Mungu amwambia Bwana wangu, keti upande wangu wa kulia, hata niwaweke maadui zako chini ya miguu yako. Unapojiandaa na unapokuwa tayari, Mungu anakuweka kwa upande wake wa mkono wa kulia. Halafu anakuahidi, anakuambia hakuna vita unaenda kupigana, kwa sababu umejiandaa na umeongojea sauti yangu. Sasa nimekuweka kwa upande wa mkono wangu wa kulia, maadui wako wote nimewaweka chini ya miguu yako. Haleluya! Sema kila adui anayenisumbua leo hii ninamuweka chini ya miguu yangu, ninamkanyaga, ninamkanyaga kila adui, kila adui anayenisumbua, anayesumbua maisha yangu, anayesumbua familia yangu, awe ni mchawi, leo hii ninamkanyaga chini ya miguu yangu.